Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mafundisho yaliyo mazuri, ametuasa, ametutahadharisha tuepuke kuvunjiana heshima baina yetu. Epuka kuvunja heshima ya Muislamu, epuka kugusa utukufu wa Muislamu. Sikiliza hadithi hii ya ajabu. Wewe bingwa wa kukandia wenzio, wewe bingwa wa kuponda wenzio, wewe ambaye hujui ya kuwa una maskari wawili wa Allah wamekukalia kuliani na kushoto. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanakutana wakutanaji wawili kuliani na kushoto, Raqib na Atid. Mwanadamu hapa ulipo huna salama. Mwanadamu hapa ulipo una wakaguzi wa Allah wanaishi na wewe masaa 24, Raqib na Atid. Lolote unalolisema linanotiwa katika daftari lako, lolote unalolitenda linaandikwa katika daftari lako. Waandishi wasiochukua rushwa, waandishi wasiodhulumu, waandishi wa Allah watukufu watakatifu wamesifiwa ndani ya Qur'ani. Sikiliza Allah anavyowasifia malaika wake wanaoandika matendo yetu yote kwa ujumla, akasema kiraman katibin, ni waandishi watakatifu kabisa. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua fika yote mnayoyafanya. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa mbinguni, yeye mwenyewe anatusimulia katika hadithi iliyo sahihi, anatuambia lamma urija bi ila samaa, pindi nilipopelekwa usiku wa Isra na Mi'raj huko mbinguni. Sisi tunaamini mtume wetu alisafirishwa misafara miwili ya kimataifa. Hakuna mwanadamu duniani ambaye ameweza kupata bahati ya kusafiri safari kama hizo ila mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alitolewa pale Makka akapelekwa mpaka Palestine, Masjidul Aqsa, kisha akaondolewa pale mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, mpaka mbingu ya saba. Kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500, mwendo wa miaka 500. Mwanadamu wa kawaida akijaribu kwenda huko atafia huko juu kwa juu, bimaana hawezi kuwa na umri zaidi ya 500. Ndani ya usiku amepelekwa mbinguni 500 mara 7, mbingu ziko 7, miaka 3500 kaenda na miaka 3500 amerudi. Bimaana ndani ya usiku mmoja ameweza kukata masafa ya miaka 3500 nenda na 3500 rudi. Allah alimuitia jambo muhimu sana. Katika majambo muhimu aliyomuitia ni kumkabidhi jukumu la sala tano. Sitaki kwenda mambo ya Isra na Mi'raj, lakini baada ya kukabidhiwa jukumu zito la ibada alipelekwa peponi kuangalia pepo ilivyo, akapelekwa motoni kuangalia moto ulivyo, bila ya moto kumuunguza. Alipoingia motoni, bimaana kwenda kutembelea moto akiwa na Jibril, akasema lamma urija biya ila sama, nilipopelekwa huko mbinguni katika pirika za kutembea na kutembezwa na Jibril alayhi salam, marartu biqaumin, nilipitishwa kwa kundi la watu, kundi la watu ambalo wanaadhibiwa kweli kweli, adhabu ya ajabu sana. Nimepitishwa kwa kundi la watu, lahum adhfarun min nuhas, wana kucha ndefu sana tena zilizotokana na shaba. Subhanallah, kucha ni ndefu tena ni za shaba. Yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, wanajiadhibu wenyewe, wanajitesa wenyewe, wanajiparua kwa kucha hizo za shaba ndefu kabisa, wanajiparua wenyewe usoni na kifuani. Akastaajabu, akasema man haulai ya akhi ya Jibril, ni nani Ndugu yangu Jibril, haya ni maajabu. Kundi kubwa la watu limekusanywa pahala, kucha zao zikarefushwa, zikabadilishwa, zikawa ni kucha za shaba, kisha wanajiadhibu wenyewe kujiparua usoni na kifuani. Nini matokeo kama sio kujiumiza? Nini matokeo kama sio kujitoa madamu? Nini matokeo kama sio kusikia maumivu makali? Jibril alayhi salam kasema, haulai, hawa wanaopewa adhabu hii kama advertise, bado adhabu ya siku ya Kiyama. Hawa ambao wanaadhibiwa adhabu hii unaowashangaa Muhammad, humul ladhina kanu yakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim. Hawa duniani walikuwa wanapenda kula nyama za ndugu zao. Hawa duniani walikuwa wanapenda kushusha heshima za ndugu zao. Salamu ziende kwa nyinyi ambao mnaswali sala tano, mashaallah, sunna mbalimbali mnafuata, qiyamul laili mnaamka, Jumatatu na Alhamis mnafunga, mnajitahidi kweli kweli katika ibada mbalimbali, lakini Waislamu wenzenu wameshindwa kusalimika na maudhi ya ndimi zenu na mikono yenu. Advertise ya kwanza, utakapofariki kucha zako zitarefushwa, kisha utaambiwa jiadhibu mwenyewe kabla ya siku ya Kiyama. Kosa lao walikuwa wakipenda kula nyama za ndugu zao, bimaana kusengenya ndugu zao, lakini pia walikuwa wakishusha heshima za ndugu zao. Zama tulizo nazo ni zama za mwisho, ndugu zangu. Leo adui wa Muislam ni Muislam. Leo anayempiga vita Muislam ni Muislam. Leo anayemchukia Muislam ni Muislam. Leo anayemsengenya Muislam ni Muislam. Leo anayemharibia Muislamu shughuli zake, kazi zake, riziki zake, heshima zake, mambo yake ni Muislam. Muislamu wewe hautokuwa salama siku ya Kiyama. Kitendo cha kusengenya watu, kitendo cha kupenda kuwashusha watu. Ukienda kwenye kijiwe hiki, yule yuko kadha wa kadha, ile jamii mdharau. Akhera kinachokusubiri wewe kwanza, kama trailer, kama advertise, kucha zako zitakuwa ndefu na utajiparua mwenyewe usoni na kujiparua kifuani. Masala haya ni mazito sana ndugu zangu Waislamu. Usione ni jambo la kawaida Muislamu kusimama na akaona kitu cha kawaida kumtukana, kumponda, kumshusha Muislamu wenzake. Hakuna jamii inayokurupuka kama jamii ya Kiislamu. Hakuna dini iliyokataza kukurupuka, kuhukumu, kutoa judgment bila ya kusikiliza upande mwingine kama dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini Waislamu wa sasa aambiwe taarifa sasa hivi, atachukua simu yake ya WhatsApp na ataeneza kana kwamba ameshayakinisha juu alichoambiwa au alikwepo au aliona au alisikia. Kaambiwa tu basi, jamaa, kuna taarifa nimeambiwa na watu fulani leo kafanya hivi. Yatakuja kuwa gharimu siku ya Kiyama.